Dayari ya Mapenzi.
Najiona ni mwanaume mwenye bahati sana kukutana na mwanamke kama wewe. Labda nikutoe wasiwasi, mimi ndiye mwanaume sahihi kwako, na iwe isiwe, lazima nikuoe.
Nami pia najiona ni mwanamke mwenye bahati sana kumpata mwanaume wa ndoto zangu. Kiukweli nimetokea kukupenda sana, ila please naomba usije ukanitenda, maana utaniumiza sana.
Kwa hilo usiwe na wasiwasi. Sitaki nijisifu, lakini miongoni kati ya wanaume waaminifu, basi mimi ninashika namba moja.
Kutimiza njozi katika maisha ni jambo gumu sana, hasa katika swala la mapenzi. Wasichana wengi huwa hatuolewi na wanaume tunaoanza nao uhusiano, hali inayotufanya tuumie sana kwenye mapenzi. Kwani upendo tulionao wanawake juu ya wanaume wa kwanza ni wa pekee wala hauna mfano. Mwanaume atakufuata kwa unyenyekevu, upole na ukarimu wa hali ya juu. Akishapata penzi anakuona huna jipya tena. Kibaya zaidi, atakutupia maneno ya kashfa na kukunyali juu. Hata hakumbuki wakati mnakutana alikueleza maneno mengi matamu na yenye kutia moyo katika mafanikio, hali iliyopelekea umwamini na kumkabidhi thamani ya maisha yako. Kiufupi, hatuna njia nyingine zaidi ya kukubaliana na matokeo pindi tuliowapenda watu wachapo.
Dayari ya Mapenzi.
Binafsi nilishajihusisha kimahusiano na wanaume kadhaa. Kila mmoja aliniteka akili yangu kwa kunieleza ana malengo ya kunioa. Ilikuwa ni ngumu kugundua kuwa anadanganywa, kwani wanaume wana mbinu nyingi za kuteka akili zetu sisi viumbe wenye nyoyo dhaifu. Basi bwana atanifuata na kunishawishi kwa maneno yake matamu yenye ulaghai, ila nikishamvulia tu hunigeuka mfano wa mbuzi na mwanaye. Maisha yangu ya kimapenzi yalizidi kunichanganya akili. Kuhusu kuolewa, nilikata shauri kwa kumwachia Mungu, kwa maana ni muweza wa yote. Sikuwa na uhakika kama kweli ipo siku nami nitaingia kwenye ndoa, jambo nililokuwa na shauku nalo muda mrefu, japo nilikuwa nikisikia kuwa maisha ya ndoa yana changamoto nyingi. Kweli imani yangu imeniponya, kwa maana kwa uwezo wangu sikufanikisha kumfanya mwanaume anipende hadi kunioa. Ingawa nilikuwa mzuri, msomi na mwenye weledi wa hali ya juu, lakini pamoja na yote hayo nikaishia kuchezewa tu. Ila kwa kuwa nilimtegemea Mungu na kumuomba kila kukicha, hatimaye siku yangu imetimia. Ni katikati ya kanisa kubwa lililofurika watu. Kabla pete haijaingia kidoleni mwangu, nilikumbuka yale machache niliyoyapitia kwa sekunde kadhaa. Uvumilivu ulinishinda kiukweli, machozi yalinibubujika. Nilishindwa kutafsiri kama ni machozi ya furaha au ya majuto, ila tu nilijikuta nimeridhika kwa kulia kwangu. Ama kwa hakika sina budi kukushukuru ewe Muumba wangu kwa zawadi ya siku hii maalum kwangu. Pia napenda kutoa ushauri kwa wanawake wenzangu, kamwe wasikate tamaa ya kutoolewa eti kisa wameahidiwa na kuchezewa vya kutosha na wanaume, au labda umekaa muda mrefu unatamani umpate mume wa kukuoa ila hufanikiwi. Basi mtegemee Mungu, kwa maana kuna jambo amekuandikia na ipo siku litatimia.
Dayari ya Mapenzi.